Ndiyo, mie kama Mkongomani ninajua kuanja miaka yenye nilizaliwa kuanja 198, 1998, nimemtambua huyo Kabila ambaye alimkomboa Mobutu, na pia nilimjua Mobutu yeye aliyetawala Kongo yetu iliyoitwa zamani Zaire. Hiyo ndiyo ilikuwa naitwa kwa majina. Na mimi najua Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alitawala nchi ya Zaire kibavubavu, alitumika kabisa ndio, lakini hakukuwa na mambo ambayo ilikuwa na njia yenye anaonesha kwa raia ya kwamba mtu anaweza akagomboa mwingine akiwa ndani ya nafasi ya uongozi, kwani Mobutu alionekana ni yeye president wa Republique du Zaire, hakukuwa na mwingine ambaye anaweza kagombea hiyo kiti. Alafu kwa siku nyingi aliombewa aingize demokrasi ndani ya nchi yake ya Zaire ambayo sisi tunaishi leo kwa Congo. Mobutu huyu alikatala hiyo demokrasi. Hata kwa ngambo ya uchaguzi alikuwa anajiweka yeye mwenyewe candidat unique, hakukuwa mwingine. Wakati tunapopita kwa uchaguzi ni yeye tu tena anaonekana kuwa rais kwa siku ambazo tuliziishi. Kwa siku nyingi watu wakitafuta hiyo kiti, kuliamka mapambano makubwa ambayo ilitokea ngambo za Bukavu, iliongozwa na Laurent Desire Kabila. Alitokea huko na wamajimaji wengine Wanyamulenge walikuja wakapita hapa ndani ya mugine ya Goma, hapa Butembo, Beni, wakashuka hata Kisangani. Walikwenda kuvuka na kufika hata kwenye kapitale. Mobutu nayo akikamata njia akikimbia Maroki. Ni huko alipata kifo, hakukufia hata kukongo, hakuzikwa hata kukongo. Rais Kabila alipofika kwenye kiti huko Kinshasa, akatarajia wala kupendelea kuwakimbiza Wanyarwanda ambao aliingia nao kwenye kiti, ila baada ya siku chache kweli aliweza kuwakimbiza wakaenda, lakini hawakutoka wote ndani ya Kongo, wakajiregroupe huko Goma na fazi nyingine juu wa créer hiyo mamilisi zengine. Ajapo Kabila Laurent alikufa, lakini hao Wanyarwanda walicree zengine magrupe ambazo ziliitwa nyuma baadaye RCD Goma. Hata huku kwetu kulikuwa RCD KML ambayo iliongozwa na Mbusa Nyamwisi na wengine ambao walimsaidia, tunawajua zaidi Ngoma, wengine walipita naye vile. Kwa sasa tulitoka ndani ya hiyo hali, Nyamwisi akaenda kujiorosha kwenye President de la Republique kwa siku hizo ambaye alimgombola Laurent Desire Kabila, na ni yeye aliyekuwa akiongoza siku hizi, alikuwa mtoto wake anayeitwa Joseph Kabila Kabange. Na Mbusa alifika huko akakamata akaingiza RCD KML kwenye mikono ya Kabila. Ajapo aliingiza hiyo nani RCD KML, na wale wa Goma pia walifika na wakacree groupe ya wapresident ambao walimfuata nyuma kama Jean Pierre Bemba aliyekuwa MLC na Zaidi Ngoma aliyekuwa huko Kisangani ambao walitumika na Mbusa Nyamwisi na wengine kama Azarias Ruberwa alitoka huko Goma, walitumika
Professor Wamba.
na wengine Professor Wamba kama Wamba Dia Wamba walitumika pamoja na Kabila Kabange. Ndio kwa ngambo hii ambayo tuliona uchaguzi ambao ulikuwa wa kwanza, labda hayo maongozi kupita, tuliona Kabila akipita kama rais wa DRC, na hiyo jina iligeuka kuwa DRC wakati Kabila Laurent alipokimbiza Nani Presida Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Ndio tulirejea hiyo jina ambayo ilikuwa mwanzoni wa kuundwa kwa nchi yetu ya Congo. Na kwa leo tunapoona mapinduzi inapokuwa, tuliona urais ulipita, leo ni Rais Tshisekedi ndio anaongoza nchi yetu ya Congo. Tunaona kabisa ajapo kuna matatizo mingi, alikuwa na watu ambao wanamzunguka wakimuongoza kwenye kazi. Tukamate kama namba yake ya kwanza Vital Kamerhe. Vital Kamerhe leo anakuwa ndani ya gereza akichongewa kwamba yeye amekwisha kuiba pesa ya Wakongomani, amewatia Wakongomani ndani ya shida ya kukosa pesa, amewatia Wakongomani ndani ya magombano ya njaa, ndiyo anawekwa korokoroni. Leo humu tunaona akisamba, lakini masambo yake hayaoneshe mwangaza, anarudishwa ndani tu. Na kwa sasa hatutaongea mengi, kwani tunajua rais wetu Tshisekedi bon hajafanya mingi. Mtu ambaye alikuwa anamshikilia hiyo mfuko wake wa pesa alichezea pesa. Hatuone kama Tshisekedi anaweza kufanya kazi ajapo yeye hana pesa kwa siku za leo.
Ndiyo.
Na ni hiyo ambayo ninajua kwa Wakongomani. Lakini ajapo hayo waliingia kwa kiti tukiwa tumeteswa sana, sawa sie huko Butembo tunakuwa ndani ya mgini wa Beni na hata ndani ya mgini wa Lubero na kupanda huko Kirumba, Rutshuru, tunaona watu wanakufa kila siku kukucha. Sawa Beni tunachinjiwa sana. Unaona wanachinja baba, wanachinja mama, wanachinja hata watoto, hawana huruma ya mtu. Na tunaona gizi sisi huku tunateseka kwa njia kama na hiyo. Na hatuseme banaanja wakati Rais Tshisekedi anaingia kwa kiti, walianja hapo mbeleni Kabila akiwa angali naongoza kiti. Alikuwa amefaa karibu miaka 5 6 hivi na wakichinja watu. Kwa sasa hatutasema Rais Tshisekedi leo anashindwa ama pana, tungali na mchunguza nayo vile kama atatumika namna gani, kuona shida ya kila siku ikija. Kila siku tunapoamka tunaona maiti, tunaona watu wakifa, tunaona kila kitu kigeuka. Tutasema ni yeye anakileta kwa leo, aliingia ile ikiwa, lakini tunamuomba sasa ageuze hiyo politiki ambayo ilikuwa kwa mbele, alete politiki mpya, na hiyo politiki itusaidie hata kuwaondosha wale ambao wanaharibisha nchi yetu ya Congo kwa jumla. Sasa hatutasema kwa ngambo yake kwa leo ana mambo mingi ya kutenda na ya kufaa, kwani kuna magonjwa ambayo yanajipenyeza ndani ya nchi, sawa corona huku inawasumbua Kinshasa. Hatutasema kwa Congo yote, ni Kinshasa tu ndio kunakuwa makaza mingi ambazo zinatajwa, watu wanateseka na wanagonjwa hiyo magonjwa.
Mpaka pale hatuyaona sura ya changement comme tel, kwani kungali mizozo mingi.
Mhm.
Shida ya kwanza, mzee Kamerhe, yeye eta mzee Kamerhe take chef de cabinet asie, yeye alikuwa anabeba pesa ya gouvernement, na ile pesa ndiyo ingepasha tusaidia, kwani ingepasha saidia président wa sasa apashe atengeneze inchi.
Ndiyo.
Shida yenye iko wafanyakazi, donc les fonctionnaires habana salaire,
Mm.
wengine habana matricule, insécurité aussi,
Ndiyo.
insécurité. Ensuite effectif
Mm.
ya watu wa kufanya sécurité ingali kidogo, mais wengine habiko même payé, déplacement aussi, mais effectif ya banafanya sécurité iko wa mingi sana par rapport na benye banaweza fa suivi ya kugarder ba mugini.
Ndiyo.
Ensuite aussi, ensuite inapaswa saidia aussi point de vue ya développement, par exemple amélioration ya entretien ma route de recette agricole,
Mm.
Puisque batu wanaishi à propos na maproduit ya kutokea kuma milieu rural.
Ndio.
En fait, il faut ma route zinakuwa entretenue, mais actuellement non. Les gens ont difficile kuatteindre mashamba zabo. Les routes ne sont pas financées. Kama maroute ziko financées, ça va, ziko bien entretenues,
Mais il y a des fois banatiaka bakatonye mubarabara, eske zile franga ambao banalomba barabara haiwasaidie?
haibasaidiake suffisamment. Banaweza batuma franga quelque part, tunaona banatantia ba barrière, banalipisha kila passager kama ni 5 par moto, 1500 francs, 1500 francs, 1500 par moto pendant plusieurs mois, plusieurs mois, mais hautaonaka banatengeneza. Sote banaweza tengeneza pendant 3 4 mois, watatengeneza namuna 5 mètres bagisi konona tunavionaka tunapitaka.
Ndio.
Mi naenda ku materrain sana etake mi nafanya makazi ku materrain kusuivi ya maélevage, tunaonaka souvent na matracasserie kidogo kidogo na matracasserie.
Donc par rapport.
Donc à partir de la base et de la source, surtout la source, surtout la source, source zinalimande base.
Ndio.
Il faut batu wa kubase bakisha peleka rapport, faut na babiko ku source, il faut que bana respecter état de besoin ya babiko ku base pour que parce que so nde biko déjà sur terrain.
Ndio.
Bon, compte tenu na gouvernement ya leo, en tout cas hatujue kama inakuwa na sura gani leo, puisque tuko na vivre, en tout cas on ne sait pas si l'avenir itakuwa namuna gani. En tout cas jusque là, en tout cas clarté parle, je ne sais pas. Comme évaluation de ma part, avantage gratuité d'abord école en tout cas là kunakuwa différence par rapport na mbele, ça c'est un avantage.
Ndio.
Un autre avantage aussi du fait que iko na naangalia donc les malfaiteurs wenye biko nataka haribisha gouvernement yako,
Ndio.
comme le Vital. Donc quand il parvient même à consommer l'argent qui peut aider la population. Oh, la première chose, à l'Est tuko na besoin ya sécurité, puisque tuko na besoin ya sécurité puisque tuweze kukuwa naenda kumashamba, puisque mumamilieu za pembeni zote, mavile Butembo, Beni, si wapi, Goma, Bonga, ziko mapembeni ziko entouré na des rebelles à bref.
Ndio.
C'est d'abord la sécurité, basukule maeneo, watu bakuwe stable, baende kumashamba stable, hapana pas de sikuwe matracasserie.
Ndio.
Niko mgeni wa hapa Butembo, mimi natoka Kandoi, Jalasika, Bunia. Sasa natoka Kandoi, mimi na kutoka kule niko nakimbia, basambazi balishaenda tusambulia kufika Jalasika. Basi kama nilifika namna gani kufika hapa Butembo, basi mwaye haiko hapa, maanake walikuwa na mabunduki, basi walikuwa ba mingi sana, walikuwa ba mingi sana.
Na wanavala nguo ya rangi ya.
Hiyo barabara tu bate mateni tu, biko na masilaha ya mzuri mzuri sana.
Ndio.
Ilete kimya basi, ilete kimya. No mbalimbali ya hela basi.
Oui, bien sûr, nous nous sommes apolitiques, mais quand même, nous sommes en train d'observer aussi la situation politique dans notre pays. En fait, nous sommes à la deuxième année après les élections. Donc, il y a eu le pouvoir dirigé par le président Joseph Kabila qui a fini son mandat, son deuxième d'ailleurs, et le pouvoir dirigé par Tshisekedi Félix qui est en train de travailler actuellement. Mais la situation est en train d'aller d'une manière, je ne sais pas laquelle.
Il y a certaines appréciations, aussi certaines choses qui ne vont pas comme il le faut. Et bien sûr, ce qu'il fallait dire, un petit changement qu'on a pu constater, c'était tout d'abord, on a constaté bien sûr une alternance. Une alternance qui se prononce selon beaucoup des critères, beaucoup des revendications qu'il y en a eu. Comme nous, en tant que politique, on n'a pas beaucoup à se mêler de cette situation-là. Mais jusqu'à là, on a constaté une alternance où il y avait un gouvernement dirigé par Kabila qui est grandement remplacé par l'autre dirigé par Félix Tshisekedi. Et actuellement, ce qu'on peut constater, tout d'abord, il y a certaines choses qui n'ont pas encore grandement changé. C'est surtout dans notre zone où on constate la situation sécuritaire qui demeure toujours presque précaire. Là, c'est quelque chose qui n'arrange pas le côté est de la République démocratique du Congo et surtout la province Nord-Kivu, où on voit toujours l'activisme des ADF au niveau des Beni. On voit donc les égorgeurs qui continuent toujours à menacer, à inquiéter, à troubler la quiétude de la population à Beni et ses environs. À Butembo, nous vivons une situation de sécurité, des cambriolages dans des maisons, des incursions dans des maisons, on extorque les gens dans des maisons, dans des rues, dans des routes. C'est quelque chose qui demeure toujours inchangé depuis les mandats passés. Donc, la situation sécuritaire reste toujours précaire. Et la situation qui a semblé et peut s'améliorer, c'est la situation, je dirais, de la justice. La justice au pays commence à avoir peut-être sa force pour voir des grands hommes être interpellés au niveau de la justice. C'est quelque chose de vraiment considérable. Et c'est là où peut-être on pourra trouver quelque chose à dire par rapport à ce gouvernement qui est peut-être des positifs. Puisque nous avons compris, la justice semblait être inféodée. Bien que peut-être au niveau local, ça ne dit pas quand même ce grand mot, mais quand même, quand ça se prononce comme ça au niveau national, où des grandes personnalités sont arrêtées, sont interpellées par la justice, là on suppose que c'est quelque chose. Peu importe les résultats qui vont sortir, mais quand même, ça va démontrer qu'il y a quand même quelque chose de s'effectuer ça sur cette partie-là. Et l'autre situation, bon, c'est aussi la gratuité de l'enseignement primaire. C'est aussi un ouf de soulagement, surtout pour nous la jeunesse, puisque quand les jeunes ne sont pas en train d'aller à l'école parce qu'il y a des problèmes de frais, c'est quelque chose vraiment qui ramène, qui augmente l'oisiveté de la jeunesse. Or, quand la jeunesse est grandement oisive, c'est un problème pour la communauté tout entière. Les jeunes vont s'orienter n'importe où, ils vont vouloir s'occuper par n'importe quoi, ils vont se mettre même à la recherche de l'argent jusqu'à aller créer d'autres problèmes, notamment l'usage économique des enfants. On va exploiter économiquement les argents des enfants, qui est aussi des grandes infractions pour notre pays. Donc, quand les jeunes sont tous à l'école, parce que le gouvernement a eu cette volonté, le gouvernement a eu cette vision, c'est quelque chose de vraiment tellement positif pour la jeunesse. Et là-dessus, on va toujours appeler le gouvernement à aller de l'avant. Les enseignants commencent encore à revendiquer, ils ne sont pas payés, des choses comme ça. On sait que quand même ça va aller. Et ce n'était pas facile peut-être que d'où on était et directement passer où on est aujourd'hui. On suppose que ça va aller petit à petit. C'est quelque chose aussi positif. Je pense pour notre gouvernement, pour le gouvernement actuel, il y a des avancées qui ne sont pas directement grandes, mais quand même ça signifie et ça donne quand même espoir par rapport à la population actuelle, nous qui avons vécu depuis un certain moment la libération, la guerre de la libération, donc Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila, et aujourd'hui quand même on constate quelque chose qui doit continuer toujours de l'avant. Ça, c'est ce que je dirais par rapport à la situation politique du pays. Donc ça avance, mais bien sûr, à pas caméléon, il fallait le dire ici.
Mpaka sasa gouvernement yetu ya sasa walipofanya alternance, tulijingonjelea na vitu vya mpya. Tunajua kutoka mabadiliko ya uchumi itapanda kidogo, au usalama vile vile itapima kuboreka zaidi, lakini mpaka sasa hatujaona mabadiliko mpaka.
Ndio.
Ingilikuwa vema watu wajikaze au serikali na sisi tushirikiane tubadilishe, sababu mtu mmoja au mbili ataweza, ni sisi wote tutabadilisha.
Ndio.
Masomo ya bure ilikuwa mshtuko mkubwa kwa wananchi. Hata siku moja mkongomani hakuonekana kusoma bure.
Ndio.
Tangu Beljiji iliingia mpaka Mobutu akaingia na wengineo, hatukuona ile hali. Sasa imepokelewa kwa uzuri sana, na Mungu abariki waliotengeneza hii kazi ili watoto wetu kesho waende kwa masomo, wasiende kufanya kibandiko.
Ndio. Tunakushukuru.
Ndio.
Asante.
Kuhusu politiki ya nchi, twashukuru Presidenti wetu ya kuwa leo ashanja tulipia nini masomo. Sasa walimu yuko atomba kidogo kidogo, tuanje leta kidogo kidogo, nomba charge yote akamate, aikamate yeye peke akona tulipia na walimu tukasikia wengine biko na matricule, wengine hawana matricule. Inomba wote wapate matricule na wote wako napokea mambo nusu nusu, njoo napokea, wengine biko wako hawapokee. Ndio.
Presidenti ambaye ameketi yeye unatumika kwa affaire ya walimu, kwa sababu matricule za wengine zilikuwa na siku yake zisanja kwa
Ndiyo. Ah, ndiyo.
Karanga. Kupekenya pesa ya serikali kama karanga.
Unaomba sasa ifanye tena nini?
Aendelee vile.
Utawala ambao tunaokuwa nao kwa siku ya leo, utawala wa Papa Antoine Felix Tshisekedi, rais wetu, ni rais wa kweli kabisa. Tumeona mambo mengi yamebadilika, yenye ilikuwa haiendeke leo naanza endeka. Example ya kwanza iko juu ya rais wetu Papa Etienne Tshisekedi Felix, anasomesha kwanza watoto kwa bure. Ile kopo ya kwanza yenyewe hatuonaha kwa nchi yetu. Tunafurahi sana kwa ngambo ya kitendo kema ambacho Rais Felix Tshisekedi anatuonesha ya kujiporter garant ya masomo kwanza, kulipia watoto, kile ni kitendo kema.
Ndiyo.
Bo ya kuongeza juu ya ile ambayo mimi nasema yenye Papa Rais Antoine Felix Tshisekedi anaweza kutufanyia, anapashwa kumaliza kwanza mainsécurité zenye ziko huku kwetu Nord Kivu. Zile mainsécurité zikaisha totalement, tutaona kabisa rais amejibia kwa poe zetu zote ambazo tunahitaji katika maisha yetu.
Ndiyo. Kwa gisi unasema ukosefu wa salama, unawaza government yetu inaweza kufanya nini kwa kweli?
Government yetu yenye naweza kufanya ikuwe kwanza na souci ya raia yake. Example ya kwanza, tuko na jipende tu ku président de la République Antoine Tshisekedi Felix, mambo yenye kunafanya kwa ya mzuri juu tuko naona mwelekeo yake naweza kuwa juu ya kusaidia ba peuple yenye tulikuwa hatuonake mbele kunaanza kuwa. Tunaomba na maservices za sécurité zenye ziko chini ya uongozi wa juu wa Kinshasa, nao waendelee kushikaza huku waréparer sawa po ya Kasuku. Ni po yenye watu hawalale tena, ni donge tunasumbuka kila siku, fujo kila siku, siku na kuchia watu nje wakihangaika huku na huku. Tunaomba kwa maservices za sécurité za huku kwetu wajikaze kwanza, wamalize kwanza Kasuku tena.
Unawaza kama wakamaliza ile usalama itaingia katika mgini yetu ya Butembo?
Ndiyo ile njoo po yenye kuna tusumbua, ile po ya Kasuku ile kaisha, utaona kameme mwingine takuwa stable. Juu hizi siku hatulale kufatana na hali yenyewe iko kwa hizi siku. Tuliteseka sana juu ya ule papa Kabila. Kabila alitutesa sana, iko mtu mwenye anastahili kwanza hukumu, iko mtu anastahili naye wanamhukumu kufatana na vibaya venye alitutendea. Leo tumepata hewa, Papa Felix anatuchunga vizuri, tunajisikia sawa watoto wa nchi sasa, kwa kuwa pale mbele tulikuwa naona kama tuko wageni, lakini leo kwa utawala wa Papa Felix tunaona hewa ya mzuri sana. Wakati ya Papa Kabila tuliteseka, Papa Kabila anastahili hukumu yake kabisa.
Ndiyo.
Tuko ndani ya Congo na yote yenye ilipitika nyuma, sie wote kameme tuko watu betuliona. Na hizi siku antuka selon mie hakuna changement fulani yenye imekuwa, sababu presque vyote vya Kabila alikuwa nafana njo venye viko naendelea tu. Ndio kwa mfano ngambo ya sheria hakuna kitu kimebadilika pana, juu sheria yenye iko donc, kama hauna makuta hawezi shinda.
Ndiyo.
Wakuwa na problème na mtu mwenye na makuta, basi ule déjà tuna takushinda sawa sawa tu na utawala yenye ilitoka. Gouvernement yenye ilipita ilikuwa na kasoro, ndio ya leo kunaweza kuwa ka différence kidogo kenye Felix iko na nia kameme ya kutengeneza mais selon gisi tunaona, selon politique ya Kongo gisi iko naendeka, kuko kale nyuma yake.
Du développement dans notre pays. Et vous allez attendre leurs explications et leurs suggestions et leurs propositions au gouvernement. Qu'est-ce qu'on peut faire pour changer dans leur pays? Au compte du Leo njo leo, je suis votre reporter Kavira Kialwahi Denise.